Hii ni kwa wale ambao wamebahatika kuishi uswahilini, naweza nikasema hivyo. Kama umeishi uswahilini, basi kuna vitu vingi sana utakuwa umekutana navyo ambavyo kama umepita katika mitandao ya kijamii siku hizi mbili, basi sura hii itakuwa sio ngeni sana machoni pako. Ni sura ambayo ukiangalia kwa uharaka, kwa jinsi ambavyo imepigwa makeup, unaweza ukadhani kwamba huyu basi ni mlimbwende. Basi kwambie huku kwamba huyo ni bwana harusi, na hii ni harusi ambayo imefanyika huko Uswahilini, harusi ambayo wengi wamekuwa wakiongea ama wakitoa comment tofauti tofauti kutokana na bwana harusi ama maharusi hao, the way ambavyo wamekuwa wakionekana. Wengi wamekuwa wakiuliza maswali ya kichokozi kwamba sasa hapo bibi harusi ni nani na bwana harusi ni nani, kama wote wanajilemba. Lakini kama hujui, nikwambie tu kwamba huyu anayeonekana mahali hapo ni mwanaume ambaye inasemekana kwamba matatizo fulani hivi, najua mnanielewa, namaanisha kwamba ni shoga. Sasa imekuwaje shoga akafunga harusi? Hilo ni jambo ambalo mimi na wewe tunajiuliza na tumeshindwa kupata jibu, lakini kila kitu kinawezekana. Kama ameamua kubadilika na kurudia wanaume, basi pasi na shaka ni rahisi sana kwake. Lakini kitu ambacho kimekuja kuvutia zaidi ama kimekuja kuvutia tena katika harusi hii ya wawili hawa ni bibi harusi, ambapo inasemekana kwamba bibi harusi pia naye ni tomboy. Utajiuliza kwamba huku mwanaume ali left group ama aliacha group lake la kiume, inawezekana kuhudhuria vizuri vikao, lakini pia upande wa pili ni mwanamke ambaye aliamua kuwa ama aliachana na ile kuact mwanamke na kuwa kama mwanaume. Sasa wawili hao wamekutana vipi? Inawezekana waliamua kufanya hayo ili kuwa prove wrong watu ambao wamekuwa wakiwazunguka ama ambao wamekuwa wakiwapa kejeli na kashfa za aina tofauti tofauti, wengi wakiwazomea. Kwa mfano upande wa huyu wa kiume wakimzomea kwamba yeye ni shoga ama sio riziki na vitu kama hivyo na majina mengine ambayo yanaendana na hilo. Lakini pia kwa upande wa huyu wa kike, yeye amekuwa amekukutana kadhia kusemwa kwamba yeye ni tomboy ama ana act kama tomboy, hivyo haitokuwa rahisi kupata mwanaume. Lakini wawili hao ambao wote kwa nyakati tofauti tofauti wamekuwa na tabia ambazo tunaweza kusema sio sawa, ama waliamua kukaidi uumbaji wa Mungu, wameamua kubadilika na kufunga ndoa. Lakini sasa kitu ambacho kinawauliza wengi maswali ni zile pozi za mwanaume na kamera nyingi sana zimemchukua mwanaume kwa sababu ameonekana yeye kama ndo anajishaua na vitu kama hivyo, yaani ameonekana kama unajua zile, yaani kama ndo bibi harusi, kitu ambacho kikawafanya watu wengi sana kujiuliza ama kuweka maswali kwamba huyu jamaa inakuwaje, huyu mbona kama hiyo ndoa itakuwaje? Sasa mimi na wewe hatujui, na swala zima la ndoa ama mipango ya ndoa ni swala la Muumba mwenyewe ama Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anajua jinsi gani ataenda kuwapigania katika ndoa yao na kuilinda ndoa yao, na usishangae kuona ndoa hii ikidumu, lakini pia ndoa hii ikijawa na baraka pale tu ambapo wataamua kweli kuyaacha matendo ambayo walikuwa wakiyafanya awali na kurudia ama kumrudia Muumba na kufanya matendo ambayo ni halali ama si ya kumtweza Mwenyezi Mungu. Lakini ukiachilia mbali swala hilo ama wawili hao, especially bwana harusi miondoko yake ama na mapozi yake, lakini ndugu wa pande zote mbili wameonekana kufurahia sana kitendo hicho cha wawili hawa kufunga ndoa. Na kama wewe ulihudhuria ama ulibahatika kuona video hii mahali pengine, basi utakuwa shuhuda kwa kiasi gani watu walikuwa wana hype ama wana vibe, yani watu walikuwa wamefurahia sana harusi ama sherehe hii. Lakini kikubwa zaidi katika video hii Ni kama nilivyosema awali kwamba wawili hawa wamekuwa ama walikuwa na utamaduni tofauti kidogo na jinsi ambavyo tumezoea kwamba wa kiume alikuwa na itikadi za kike, lakini pia wa kike yeye alikuwa na itikadi za kiume. Sasa unaweza ukajua ama unaweza ukaelewa mwenyewe kwamba ni aina gani ya ndoa ambayo inaenda kuwepo. Kuna mwingine anaweza kujiuliza kwamba basi ndoa hii mwanaume atakuwa anaonewa sana huko ndani, yani atakuwa mtu wa kubutuliwa ama kupigwa, kupokea vipigo ama vichapo kila siku. Lakini kama wawili hao wamependana, basi hayo yote hayawezi yakatokea, bali watakuwa na maisha mazuri tu na yenye furaha, na mdogo mdogo kila mtu atajaribu kubadilika na kukaa kwenye position yake ama kukaa kwenye ule mstari wake yeye ambao anatakiwa awepo, ama kucheza katika nafasi yake kwamba huyu ni mwanamke na act kama mwanamke, lakini pia huyu ni mwanaume na act kama mwanaume. Hivyo ni vijimambo bwana, hayo ni mambo ama ni vituko vya uswahilini. Sasa kama wewe hujawahi kukaa uswahilini, basi nikushauri tu kwamba kuna vitu ambavyo hutakiwi kuondoka hapa duniani kama hujavi experience ama kabla hujavi experience, na miongoni mwa vitu hivyo ni pamoja na enjoyment ambazo unaweza ukazipata kupitia ama kutoka kule uswahilini. Sasa nikwambie tu, toka hapo ulipo nenda katafute chumba uswahilini, then uone maisha ya uswazi ambavyo yanaenda. Uswazi ni sehemu ambayo ama uswahilini ni sehemu ambayo kuna burudani nyingi sana, yani ni sehemu ambayo haiwezi kapita siku ukakosa kuona vituko na vimbwanga vya kila aina. Kwa hiyo nikushauri tu wewe kama bado hujaishi uswahilini, basi kuna experience utakuwa unaimiss rafiki yangu, basi chukua jukumu la kwenda kuishi huko. Ulikuwa na mimi Bill ndani ya Bill Media. Nikutakie tu siku njema, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha turn on notification, utakuwa umetisha kinoma noma na utakuwa unaenda na sisi sambamba pale tu ambapo tunakuwa tupo hewani.